Simulizi yetu inaanzia majira ya saa 8 za usiku katika baa moja maarufu tu huko Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Lilisimama gari na huko ndani kulionekana watu wawili walikuwa wanazungumza. Watu hawa mmoja alikuwa ni wa kike na mwingine alikuwa ni wa kiume. Wa kike alikuwa amevaa nguo ambazo zilikuwa zimeacha mapaja wazi, lakini pia kitopu ambacho kilikuwa kinaonyesha chuchu zake vizuri. Mdomo wake ulikuwa unatema maneno kwa kusita sita, na huku wa kiume alikuwa amevalia suruali ambayo ilikuwa imemnata vizuri kabisa, lakini pia alikuwa na shati ambalo lilikuwa linaendana vizuri kabisa na mwili wake. Wote walikuwa wanatazama na huku walikuwa wanaendelea kuzungumza. Kwa sasa unataka nifanye kitu gani? Sijarejea nyumbani kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Mke wangu anatambua kwamba mimi niko depo, lakini niko kwako mwezi mzima. Unahisi itakuwaje sasa mke wangu akigundua? Lakini Majid, sio kwamba kitu gani, ila tu unatakiwa kusimama katika msimamo wako kama mwanamume. Na kama ungekuwa unampenda kweli mke wako, ni kweli kabisa ungekuja kwangu Majid. Sikiliza Majid, achana na hizo stori zako basi. Hebu naomba nirudishe kwanza mimi nyumbani, alafu utajua mwenyewe utafanya kitu gani. Sawa. Lakini nakuomba sana Sandra, hii iwe siri. Sitaki kabisa mke wangu aje kujua lolote kuhusu mimi pamoja na wewe. Sawa sawa. Hebu acha kelele bwana Majidi. Ondoa gari nirudishe nyumbani. Nimeshachoka mimi hapa. Mwanamke huyu ambaye majina yake alikuwa anaitwa Sandra alikuwa anazungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kughadhabika. Ni kweli kabisa Majidi aliondoa gari mahali pale, lakini ndani ya kichwa chake alikuwa anawaza kuhusu mke wake. Alikuwa anawaza kuhusu familia yake ambayo hakuwa ameiona kwa zaidi ya mwezi mmoja. Muda wote alikuwa huku kwa mwanamke huyo Sandra. Mwezi mmoja kabla aliahidi kwamba alikuwa anakwenda depo, na kwa sababu Majidi alikuwa ni askari wa jeshi la polisi, basi ndio alitumia mwanya huo kuficha ukweli. Ukweli ni kwamba alielekea Bunju ambako kulikuwa na mchipuko wake ambaye huyu jina lake anaitwa Sandra. Umalaya pamoja na utamu wa huyu mwanamke vilimfanya Majidi kusema uongo, na kutokana na uelewa wa mke wake hakuona kama alikuwa na sababu ya kumuuliza sana mumewe, ama hakuona kwamba alikuwa na sababu ya kusema lolote zaidi ya kumkubalia tu kwamba aende huko depo ambako alikuwa ameaga. Hatimaye leo hii bwana Majidi amepanga kurejea nyumbani kwake mara baada ya mwezi mmoja kupita. Amepanga kwenda kuiona familia yake ambayo aliiacha, na huku alikuwa hajui kabisa ilikuwa inaendeleaje. Bado akiwa njiani, bwana Majidi alikuwa anaendelea tu kuendesha gari, na huku alikuwa anamtazama Sandra ambaye ni kama vile alikuwa amekasirika hivi. Ni kitu gani ambacho sasa kinakufanya ukasirike kama hivyo? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Ni kwa nini unaondoka kwangu Majidi? Ama inamaanisha kwamba kile ambacho nimekupatia hakikuridhishi kabisa, ndio maana unataka kurejea kwa mke wako? Ama kuna kitu gani kingine? Hapana, sio hivyo Sandra. Lakini tu nahitaji kuelekea nyumbani na nitamwambia mke wangu kwamba kuna kitu ambacho nimesahau huku depo. Alafu mara baada ya siku mbili tatu nitarejea tena kwako. Sawa, yote tisa. Alikuwa anazungumza vile Sandra na kisha kukaa kimya kwa sekunde kadhaa. Akatazama mbele ambako kulikuwa na kundi la watu walikuwa wanapita. Hawakuwa ni watu wengine, bali walikuwa ni vijana wadogo wenye umri wa miaka 18 mpaka 25 hivi. Kundi hili la vijana lilikuwa linasifika kwa vurugu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Vijana hawa walikuwa wanaitwa Panyarodi. Unawaona wa vijana Majidi? Ni wakorofi kama nini. Simamisha kwanza gari. Sandra alikuwa anazungumza vile. Lakini hakuna sababu ya kusimamisha gari Sandra, kwa sababu nikisimama watanisakama na mwisho wa siku nitakuwa rehani. Kwa nini niwe rehani kwa kujitakia mwenyewe? Kwa hivyo natakiwa kupita mbele yao kwa mwendo wa kibabe bila kusimamisha gari. Alikuwa anazungumza vile Majidi na kisha aliongeza mwendo na kufanikiwa kupita katikati ya eneo hilo. Alikuwa anawajua vizuri kabisa panyarodi, kuanzia tabia zao za kupora, tabia zao za kuvuta bangi bila mpangilio, pamoja na tabia zao za kubaka wanawake ambao wangewakuta wanatembea wenyewe. Kwake bwana Majidi hakuona kama alikuwa na sababu ya kusimama, kwa sababu angeweka maisha yake rehani. Dakika 10 baadaye alifanikiwa kufika nyumbani kwa Sandra. Alisimamisha gari kwa pembeni na kisha alifungua zipi yake. Naomba nipatie kidogo basi mpenzi. Majidi alikuwa anazungumza vile. Yaani Majidi unataka nikupatie hapa? Nenda kwa mke wako, yeye ndio atakupatia. Hebu acha hizo Sandra bwana, mbona unakuwa kama hivyo? Alikuwa anazungumza vile Majidi na huku alikuwa anavuta mkono Sandra. Kwa sasa Majidi ndio kweli kabisa wanataka nikupatie hapa nje? Ndio Sandra, kidogo tu. Na ni kwa nini isiwe ndani? Kwa sababu tumeshachelewa Sandra. Acha iwe hapa tu kwa leo. Alikuwa anazungumza vile Majidi na kisha alimpitishia mkono wake katika shingo Sandra na kisha kuminamisha kidogo ili kusudi aanze kunyonya dudu. Hatimaye waliingia katika ngome mpya ya mapenzi. Walianza kupeana dudu ili kusudi kuagana vizuri. Walikuwa tayari kufanya kwenye gari na huku kila mtu alikuwa anafurahia kile ambacho alikuwa anapata kutokea kwa mwenzie. Na kwa sababu Majidi alikuwa na haraka ya kuwahi kwake, hakuona kama kulikuwa na haja ya kuingia ndani kwa Sandra ili kusudi kuonyesha na ubabe, bali mechi ilitakiwa kupigwa pale pale nje kwenye gari. Ni kweli kabisa walifanya mpaka walipomaliza na kila mtu alikidhi haja yake. Mara baada ya kumaliza, nyuso zao ziliweka tabasamu kwa sababu haikuwa ni show ya kitoto, na kisha Sandra aliteremka. Waliagana kwa mabusu na kisi za hapa na pale, na kwa mwendo wa madaha kama misi, Sandra alikanyaga ardhi na huku Majidi alikuwa anamtazama mpaka alipokuwa anaingia ndani kwake. Kusema ukweli kabisa, sijawahi kukutana na mwanamke mtamu kama huyu. Yaani kama Sandra amekuwa ni mtamu kiasi kama hiki. Joto lake lilivyo, hata sijui nafanyaje. Alikuwa anazungumza vile Majidi na huku alikuwa anashika simu yake. Aliwasha na kisha kutazama picha za mke wake. Aliweka tabasamu usoni kiasi, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anahisi maumivu makali. Kulikuwa na maumivu makali juu ya uongo ambao alikuwa anaufanya kwa mke wake. Alikuwa anahisi maumivu kutokana na kusaliti ndoa yake. Alitazama pia picha ya mtoto wake wa miaka 3 ambaye alikuwa anaitwa Husna, na kisha kwa sauti ya upole akazungumza. Naomba nisamehe sana mwanangu. Huenda baba yako siku za mbeleni nitakuja kuwa baba bora sana kwako, na nitakuwa ni mume bora sana kwa mke wangu. Alikuwa anazungumza vile tu Majidi. Mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, alianza rasmi kabisa safari ya kuelekea nyumbani kwake. Majidi alikuwa anaendesha gari kwa mwendo mkali. Tairi za gari zilikuwa zinarukaruka kila wakati. Hatimaye dakika 30 mbele alikuwa ameshafika nyumbani kwake. Majidi alikuta familia yake ilikuwa imejipumzisha. Ni mlinzi peke yake ndio alikuwa katika geti na huku alikuwa anaangaza kulia na kushoto. Alipofika alibisha hodi na kisha kuingia ndani. Vipi mama amelala? Na vipi kuhusu mke wangu? Wote wamelala ndio. Okay, sawa. Basi hakikisha wanaweka vizuri mazingira yote humo ndani. Alikuwa anazungumza pale Majidi kisha kupiga hatua kuelekea katika nyumba yake. Majidi alikuwa anaishi na mama yake mzazi ambaye huyu alikuwa amezeeka, ingawaje sio sana, lakini kama ungelimuona kwa mara ya kwanza kabisa ungehesabia kwamba alikuwa ni miongoni mwa kina mama ambao hawa walihamasishwa na Bibi Titi katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Hakuwa mtoto mwema kabisa Bwana Majidi mbele ya mama yake, wala hakuwa ni baba bora kabisa mbele ya mtoto wake wa kike ambaye muda mwingi alikuwa anakosa muda wa kuwa na yeye pamoja, na hakuwa ni mume bora na mwema kwa mke wake. Usaliti ulikuwa ndani ya damu yake kabisa Bwana Majidi. Alikuwa ni sikio la kufa ambalo lilikuwa limekosa kabisa dawa. Mara kadhaa Bwana Majidi alikuwa anagombana na mke wake kuhusu tabia yake ya kurejea nyumbani usiku, na mara kadhaa pia alikuwa anarumbana na mama yake mzazi kuhusu mwenendo wa maisha yake, lakini hakuna hata mmoja ambaye Majidi alikuwa anamsikiliza. Mara baada ya kufika nyumbani alifungua mlango na kisha kuingia ndani, lakini alishangaa sana kumwona mke wake alikuwa amesimama sebuleni na huku macho yake alikuwa katika uso wake. Nikajua utakuwa umeshalala mke wangu, Majidi alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anamtazama mke wake. Nilisikia kama vile kuna mtu alikuwa anakuja. Kwanza kabisa ni kwa nini umekuja bila taarifa? Ni tabia gani mume wangu hiyo? Alikuwa anauliza vile swali mke wake kwa sauti ya upole kuliko hata kawaida. Nilikuwa njiani tu wakati natokea depo huko Mwanza. Ndio tumefika Dar es Salaam usiku huu. Hata hivyo nimejaribu sana mara kadhaa kukupigia simu lakini ulikuwa hupatikani mpenzi. Majidi alikuwa anajibu vile kwa kujitetea. Majidi: Naam mke wangu. Unasema kwamba ulikuwa wapi? Nilikuwa depo mke wangu. Ulikuwa depo Majidi, si ndio? Ndio mke wangu, nilikuwa depo. Ni kwa nini huniamini? Hapana. Lakini funga zipi yako. Na nakushukuru sana Majidi. Alikuwa anazungumza pale mke wake na Majidi ambaye jina lake anaitwa Kauthar, na kisha alipiga hatua kuelekea chumbani. Kusema kweli kabisa, aibu kubwa ilikuwa katika uso wake bwana Majidi. Alitazama zipu yake ambayo ni kweli kabisa ilikuwa wazi. Aliona alikuwa ameshaanza kupoteza uaminifu mbele ya mke wake Kauthar. Alifunga zipu na kisha kwenda chumbani ambako alikutana na mke wake akiwa kitandani. Mume wangu, mimi nahisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho unafanya sio kizuri. Ni kitu gani tena mke wangu? Hakuna chochote ambacho nafanya Kauthar. Niamini. Sitaki kabisa tugombane usiku huu Majidi. Lakini wewe mwenyewe unajua nini ambacho nakifanya na ni wapi ambapo nafanya hicho kitu. Chunga sana heshima ya ndoa yetu ambayo unataka kuivunja sasa hivi Majidi. Kuja kuirudisha itakuwa ni kazi sana. Kauthar alikuwa anazungumza vile. Mwanamke huyu kusema kweli hakuwa ni mzungumzaji sana. Muda wote alikuwa ni mwanamke mtiifu kabisa mbele ya mume wake. Na kwa sababu alikuwa anampenda sana bwana Majidi, kwa sasa alikuwa anakaa kimya tu ili kusudi kupisha migogoro ya hapa na pale. Ni wivu tu bwana mpenzi. Hata hivyo nilikuwa nimekumisi sana mke wangu. Alikuwa anazungumza pale Majidi na kisha alimpiga busu mke wake. Umeshaanza uchokozi wako Majidi. Jamani mke wangu, twende tukaoge basi eh? Sawa. Basi twende. Kauthar alikuwa anazungumza vile na ni kweli kabisa alisimama na kisha wakaelekea kuoga. Walioga mpaka walipomaliza kabisa na kisha walihamia kitandani katika kuonyeshana nani ni mfalme na nani ni malkia pia. Kauthar alikuwa anaamini kabisa kwamba mume wake angefanya shughuli haswa kutokana na kukaa depo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Lakini ukweli ni kwamba haikuwa ni kama hivyo. Majidi alisimama mara baada ya mshindo mmoja tu basi na kuweza tena kuendelea. Alilala tu na huku alikuwa anamwacha mke wake akiwa na hamu kupitiliza. Lakini sasa mke wake hakuwa na jinsi, ilibidi ajiridhishe tu yeye mwenyewe mpaka alipokidhi haja yake na kisha na yeye akalala. Lakini sasa kichwani mwake kulikuwa na mlolongo wa maswali mengi kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Majira ya saa 11 za alfajiri, Kauthar alikuwa ni wa kwanza kabisa kuamka. Alimtazama mume wake Majid na kisha alipitisha mkono katika mapaja na kuanza kumchezea. Alifanya hivyo mara mbili mara tatu, lakini mara ya nne ilimwamsha Majid ambaye huyu alikuwa na hasira mno. Macho yake yalikuwa yameingia ndani na huku ndita zilikuwa zimetawala katika paji la uso wake. Hakuwa amependa kabisa kushikwashikwa na kupapasa katika nyeti zake na mke wake. Ni kwa nini unaniamsha asubuhi yote hii? Hujui kama nimechoka sana, mimi nahitaji kupumzika ama? Majidi alikuwa anafoka vile kwa jaziba. Lakini baby, mimi nataka, naomba nionee huruma basi. Jana usiku hata kabla sijafika tayari ulikuwa umeshalala. Naomba japo kimoja tu cha asubuhi. Nimeshakwambia kwamba mimi nimechoka. Niache bwana. Alikuwa anazungumza vile Majidi kwa kufoka. Kauthari alikuwa anahisi labda hiyo ilikuwa ni sehemu ya matani kama ambavyo alikuwa amezoea.
Na kama sio matani basi ingekuwa ni staki na taka kwa mume wake. Kwa sasa akajikuta alikuwa anazidisha mautundu zaidi. Lakini sasa kadri ambavyo alikuwa anafanya hivyo ndivyo ilivyokuwa ni kero kwa Majid ambaye huyu sasa aliinuka na kumtazama. Naomba usiniletee ujinga hapa, nitakubutwa makofi sasa hivi. Nimeshakwambia wazi kabisa kwamba mimi nimechoka. Unang'ang'ania tu kuendelea kunishikashika, mimi sihitaji bwana. Alikuwa anazidi kufoka vile Majid. Lakini mume wangu jamani, kwani kuna kitu gani? Ni kitu gani ambacho ni kigeni kabisa kwako hapa? Kwani hii ni mara ya kwanza kabisa mimi na wewe tunafanya asubuhi ama? Sio mara ya kwanza ndio, lakini mimi sihitaji. Alikuwa anazungumza vile Majid na kisha kukaa tena kitandani. Majid alikuwa na hasira. Alikuwa anafoka na huku alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Hakuwa anahitaji kabisa kufanya mapenzi asubuhi, ikiwa ni kama sehemu ya haki ya ndoa kwa mke wake. Hakutaka kabisa kujisumbua kuingia katika tendo la ndoa ili hali alikuwa amechoka kupitiliza asubuhi ya leo. Kauthari macho yake alianza kuangua machozi. Alianza kulia kwa kunyimwa haki yake ya ndoa. Alilia tu mpaka pale ambapo machozi yalipokauka kabisa machoni, na kisha alitoka zake nje kabisa ya nyumba kwenda kuzungumza na mlinzi. Lodi, kama gari la shule likija basi naomba niambie. Mimi niko ndani, sawa? Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Sawa, hakuna shida kabisa madam. Lakini pia Lodi, kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji tuzungumze baadaye. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako kwa wakati ili kusudi nitakapokuhitaji tuweze kuzungumza vizuri. Sawa? Sawa madam, hakuna shida kabisa. Bwana Lodi ambaye ndio alikuwa na mlinzi katika nyumba hii ya Majidi alikuwa anazungumza pale kumwelekezea bosi wake wa kike Kauthari, na kisha Kauthari akarejea ndani. Alipofika ndani aliendelea tu na majukumu yake mengine kama kawaida, na kisha baadaye akamwamsha mama mkwe wake ambaye huyu alikuwa analala na binti yake, na kisha alikwenda jikoni ambako aliandaa chai na chakula cha asubuhi mpaka alipomaliza. Ilipofika majira ya saa 1 za asubuhi alihakikisha kwamba alikuwa anakula chakula na mtoto wake ambaye huyu alikuwa anatakiwa kuwahi shuleni mapema. Hakikuwa ni chakula rasmi, lakini alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kumpatia mtoto wake furaha. Alikuwa anapendelea kula naye pamoja, ingawaje yeye alikuwa anagusagusa tu chakula ili kusudi baadaye ale tena. Lakini kwa upande wa mtoto alikuwa anaona kwamba yuko sawa. Nilisikia jana ulikuwa unazungumza na Majid mwanangu. Vipi, kwani amerejea au? Mama mkwe alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anasogelea meza ya chakula. Ndio, ni kweli mama. Majid amerejea jana usiku na amelala ndani. Na mbona karejea bila kuwa na taarifa yoyote? Kulikoni tena? Kusema kweli kabisa mama, hata mimi mwenyewe nimekosa jibu la hilo swali. Labda akiamka basi unaweza kumuuliza alafu akakueleza. Haya basi sawa. Wacha nikanunue kwanza vitamini D hapo nje. Mama Majidi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoka nje. Haya ndiyo yalikuwa ni maisha ya kawaida ya kila siku kwa Kauthar. Alifanya majukumu yake kwa wakati na alikuwa anazungumza na mama mkwe wake kwa upendo kama ambaye alikuwa anazungumza na shoga yake. Hakuacha kumwambia mambo yake ya muhimu hasa yale ya kimaendeleo, jambo ambalo lilikuwa linafanya kuwa na uhusiano mzuri kati yake na huyu mama mkwe wake. Mara baada ya mtoto kula chakula na kumaliza, aliambiwa aende akamwamshe baba ili kusudi amwage, na ni kweli kabisa naye alifanya hivyo. Alifika mpaka katika chumba chao na kisha alibisha hodi na kuingia ndani. Baba, mimi nakwenda shule. Mtoto alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamkumbatia baba yake ambaye huyu alikuwa amechuchumaa. Sawa mwanangu, kazana sana kusoma, sawa? Sawa baba. Alafu nilikuwa naomba na pesa ya kwenda zoo. Sawa mwanangu, hakuna shida. Shika hii hapa itakutosha, sawa? Alikuwa anazungumza pale Bwana Majid na kisha alitoa pesa na kumkabidhi mtoto wake ambaye hata hakuchelewa sana. Aliondoka zake nyumbani hapa mara baada ya honi ya basi la shule kusikika huko nje. Gari lilikuwa limekuja kumchukua mtoto huyu ambaye anaitwa Husna, na huko mama yake alikuwa anamsindikiza kuondoka mahali pale.
Mara baada ya kumsindikiza akarejea tena ndani ambako alikutana na mume wake Majidi alikuwa ameshikilia nguo mkononi na hasira pia zilikuwa zimemjaa kweli kweli. Ina maana kwamba hizi nguo ndio zile ambazo nilikuachia uzifue ama? Alikuwa anauliza vile swali Majidi kwa kufoka mno. Ndio mume wangu. Kwani kuna kitu gani? Mshenzi kabisa wewe. Unauliza kuna kitu gani? Huoni ulivyofua sasa? Majidi alikuwa anazungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anamtupia nguo usoni. Mwanamke gani wewe hujui kupika, hata nguo huwezi kabisa kufua? Na ndio maana nakosa kabisa hata tendo la ndoa, kwa sababu muda wote wanatoa harufu mbaya tu. Majidi alikuwa anazungumza vile kauli mbaya kwa mke wake na huku alikuwa anatetemeka mwili, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba hasira zake zilikuwa zimepanda. Kauthari kusikia kauli hizo, kusema kweli kabisa alipigwa na butwaa. Hakuwa anaamini kabisa kwamba eti mume wake wa ndoa ndio alikuwa anazungumza kauli kama hizo. Lakini mume wangu, kwani kuna kitu kingine ambacho nimekifanya labda mpaka unakuwa mkali kiasi kama hiki? Kauthari alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatoa nguo na kuzitazama. Hakuona kabisa kama kulikuwa na kosa lolote ambalo alikuwa amefanya, kwa sababu nguo alikuwa amefua vizuri kabisa na zote zilikuwa safi. Mimi siwezi kabisa kufanya mapenzi na mwanamke ambaye hajui kabisa usafi. Muda wote ananuka tu, hana thamani kabisa, hata kama ni mke wangu wa ndoa. Hivi ni kweli kabisa huu ndio ufuaji gani wa nguo, Kauthari? Okay, sawa, nataka kuondoka. Navaa nini sasa na nguo ni chafu kiasi kama hiki? Alikuwa anauliza vile swali Majidi na huku alikuwa anamtazama Kauthari. Hasira zilikuwa zinampatia salamu kisawasawa. Unataka kuondoka tena kuelekea wapi? Maswali yako ya kipuuzi ndio huwa sipendagi kabisa Kauthari. Ina maana hujui kabisa ni wapi naelekea, si ndio? Kwani kila siku ambapo narejea nyumbani kutoka depo, siwani lazima niende kwanza kambini kuweka sahihi na kueleza nini ambacho nimejifunza huko depo ambako nilikuwa, au? Lakini mimi nimeuliza tu mume wangu. Nilikuwa nimesahau kabisa kwamba huna kwenda kuripoti kambini. Na sikuwa nimetegemea kabisa kama ungekuwa ni mkali kiasi kama hiki. Na kuhusu nguo basi naomba nielekeze namna nzuri ya kufua ili kusudi nipate kujua. Sio kazi yangu. Hiyo sio kazi yangu. Sawa sawa. Ulitakiwa uwe unajua kufua nguo hata kabla ya kuja hapa kwangu. Hata hivyo nahisi nitachelewa sana kurejea. Kwa hivyo acha na hivyo hivyo tu zikiwa chafu. Lakini siku nyingine hata sijui nitakufanyaje. Lakini jua kabisa kwamba nitakuvunja, kama sio mkono basi utakuwa ni mguu. Alikuwa anazungumza vile Majid na kisha alichukua nguo zake na kuanza kuvaa. Ilikuwa ni safari ya ghafla tu alikuwa anaondoka Majid. Safari ambayo kwa mke wake Kauthari alikuwa anaishangaa tu. Lakini kwa sababu alikuwa amesema kwamba ilikuwa ni safari ya kuelekea kambini, aliona kwamba hakuwa na chochote cha kuzungumza zaidi ya kukaa kimya tu. Kimya hicho kiliibua simanzi kubwa sana katika moyo wake Kauthari. Maswali yalikuwa ni mengi sana katika moyo wake kuliko hata majibu. Alikuwa anajiuliza ni kweli kabisa mumewe Majidi alikuwa anaelekea kambini kama ambavyo alikuwa anazungumza? Huko kambini inamaanisha kwamba kuna kikao ama kuna kitu gani? Na imekuwa vipi Majidi anasema kwamba nguo alikuwa amefua vibaya? Yote alikuwa anajiuliza pale tu Kauthari. Mara baada ya kufikiria kwa sekunde chache akauliza swali kwa Majidi. Kwa sasa inamaanisha kwamba hata chai hatunywi kwa pamoja ama? Umeshajua kupika chai kwani? Majidi, kwani ndio ina maana kwamba sijui kupika? Unauliza swali ama unajipatia majibu? Hata hivyo sintokula, na kama mama akiamka mwambie kwamba nitazungumza naye baadaye. Kwa hivi sasa nawahi majukumu yangu kwanza. Alikuwa anazungumza vile Majidi na huku alikuwa anaondoka mahali pale. Hatimaye asubuhi ilikatika na mchana uliingia. Kauthari alikuwa na sebuleni kupiga stori na mama mkwe wake.
Lakini bado kichwa chake kilikuwa kinamkumbusha matukio matatu ambayo yalikuwa yametokea kwa siku ile. Kila pale ambapo alikuwa anazungumza na mkwe wake, mawazo ya kwamba alikuwa anatakiwa kufikisha kile ambacho kilikuwa kinamsibu katika grupu la WhatsApp la wanawake tu yalikuwa yanaendelea kumrandaranda kwenye akili yake, na mwisho alimwaga mama Majid na kisha kuelekea chumbani. Alipofika chumbani alichukua simu yake na kuwasha data. Aliingia katika grupu la WhatsApp ambako alikutana na mada mbalimbali zikiwa zinajadiliwa. Alisoma meseji zote na mwisho wa siku aliamua kujieleza yeye pia kuhusu yale ambayo yalikuwa na msibu. Hello jamani wanawake wenzangu. Kusema kweli kabisa mimi nina matatizo katika ndoa yangu. Nimeolewa na nina mtoto mmoja wa miaka 3 anaitwa Husna. Mume wangu ni askari wa jeshi la polisi na amekuwa akiniaga mara kadhaa kwamba huwa anaelekea depo. Lakini sasa kuna mambo mawili ndiyo yananisibu. Kwanza kabisa, ghafla tu mume wangu ameanza kulalamika kwamba siwezi kufua nguo zake, ili hali sio kweli kabisa. Na hapa nilipo ametoka kunirushia matusi ya kila aina. Anaweza kunitupia nguo zake usoni na kunitukana vile ambavyo anajua. Na nakuwa sina la kufanya zaidi ya kumtazama tu. Hata anaponitukania mama yangu anakuwa mpole tu, sina lolote ambalo naweza kufanya. Lakini pili ni kwamba mume wangu amekuwa ananipatia kimoja tu na azidi hapo, tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo ambapo alikuwa ananipatia viwili, vitatu, hata vinne kwa mara nyingine. Na kibaya zaidi, hata nikisema kwamba labda usiku atakuwa amechoka sana, basi nitamchokoza asubuhi. Hata hiyo asubuhi anakuwa ni mkali sana kama mbogo, hataki hata nimcheze. Na sio hivyo tu, ni kwamba amekuwa ni mtu wa kisirani sana muda wote. Hata sijui ni kwa sababu hana nguvu za kiume ndio maana anapiga bao moja ama vipi. Na kuna wakati pia anajaribu kuisimamisha mimi mwenyewe, lakini bado haisimami. Ama kuna kitu kingine ambacho kinaendelea mimi na kwa sikijui jamani. Nawaombeni sana ushauri ndugu zangu, tafadhali sana. Kwa sababu unakuta kuna siku mimi nakuwa na hamu sana. Unaweza kuta ananishikashika tu kidogo, lakini akiweka dakika 2 tu tayari amechoka. Ananiacha nikiwa naendelea kuwa na hamu zangu tu. Sina lolote la kujifanya zaidi ya kujichezea tu mimi mwenyewe, kitu ambacho naona kinaniumiza sana. Kwa sasa kama kuna njia nyingine ambayo wanawake wenzangu mnaitumia kwa ajili ya kumfanya mwenza wako awe na nguvu za kiume pamoja na kuwa na hamu na wewe, basi nawaombeni sana mnifundishe jamani, kwa sababu kusema kweli kabisa nateseka sana. Naumia sana na ndoa yangu mwenzenu. Hivyo ndivyo Kauthari alikuwa ameandika meseji ambayo hiyo aliituma kwenye grupu la wanawake na kisha kusubiria tu majibu ambayo yangetumwa na wasomaji ama wanachama wa grupu hilo ambao wote walikuwa ni wanawake. Zilipita dakika kama 3-4 hivi na huku kimya kilikuwa kimetawala. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana hata kuandika kitu kwenye grupu hilo. Kauthari alipatwa na hasira. Alikuwa anataka afute kabisa ile meseji ambayo alikuwa ameituma kwenye grupu, kwa sababu alikuwa anahisi ni kama vile watu walikuwa wanamdharau ama alikuwa amejidhalilisha hivi. Lakini sasa akili yake ilimwambia kwamba asubirie kwa muda kidogo, na ni kweli kabisa akafanya hivyo. Mara baada ya dakika kama 3 nyingine mbele, kuna mtu mmoja alianza kuandika meseji. Meseji ya kwanza iliyotuma kwenye grupu ilikuwa nasema, jaribu kuanza kumwambia kuelekeza namna gani ya kufua nguo zake. Huenda na wewe umekuwa ni tatizo. Labda unachanganya tu nguo nyeupe na za rangi tofauti, alafu hata ufui vizuri. Zinaachaje kufuba sasa kwa staili kama hiyo? Fua nguo nyeupe, tumia nguvu kidogo kusugua, lazima zing'ae tu. Lakini pia suuza vizuri nguo. Ulikuwa na ujumbe ambao mwanamke mmoja alikuwa ameutuma. Kauthari alisoma huo ujumbe na kisha kuweka tabasamu, na kisha alishuka chini na kusoma meseji nyingine ambayo pia ilikuwa imeingia. Hakuna cha mkongo wala alikasusu hapa. Suluhisho la kudumu ni kubadilisha lifestyle. Ishi kizamani, utakuja kunishukuru baadaye. Najua hautanielewa. Acha kumlisha mume wako tambi pamoja na chips. Achana kabisa na vyakula vya supermarket na kadhalika. Ujumbe huo ambao mwanamke mwingine alikuwa ameutuma kwenye grupu ulimfanya Kauthari acheke kidogo na kisha akaendelea kusoma meseji za wanawake wengine. Meseji ya chini kabisa ilikuwa ni ndefu hivi, na hiyo ilimtaka kuwa makini zaidi ili kusudi apate kuelewa kile ambacho kimeandikwa.
Kwanza kabisa jitahidi nguo zake zote ziwe safi. Na mimi mara ya kwanza nilikuwa sijui kabisa kufua nguo. Hata chupi yangu tu nilikuwa sijui kufua. Nyumbani tulikuwa tunafuliwa nguo toka tuko utotoni mpaka ukubwani. Wafanyakazi walikuwa wanatufulia nguo. Lakini siku nikienda kwa bibi yangu alikuwa anajaribu kunifundisha vitu tofauti tofauti kama vile usafi, kupika na kufua pia. Bibi alikuwa anasema kwamba eti siku nikiolewa kuna wakati mfanyakazi ataondoka. Kwa sasa itakuwaje kwa mume wangu kumpikia chakula na kumfulia nguo pia? Lakini wakati naolewa sikuwa najua kabisa kufua nguo vizuri. Kwa sasa yale ambayo bibi aliniambia ndiyo yakaanza kunikuta. Nilikuwa na wafanyakazi wawili. Mmoja wa kiume akaondoka zao kwenda kuoa, akabaki mfanyakazi wa kike. Kazi zilikuwa ni nyingi sana ndani. Nikawa na shida tu, huyu binti peke yake hawezi kumudu kazi zote. Kwa sasa nikaanza kumsaidia kupika. Na nilikuwa najua kufanya usafi wa chumba changu. Namshukuru sana bibi yangu, Mungu apumzishe vyema peponi. Kusema kweli kabisa alinisaidia sana. Mume wangu alikuwa anajua sintoweza. Kwa sasa alikuwa ananisaidia kwa sababu hata mimi nilikuwa najitahidi. Lakini sasa nikichoka naumwa sana kwa sababu nilikuwa siwezi kazi. Na nilikuwa sina mkubwa wangu wala mdogo wangu wa kunisaidia. Wote walikuwa wako mbali kabisa kimasomo na kutafuta maisha. Lakini nikajifunza kwamba mtoto wa kike ni kujifunza kazi zote za nyumbani, kwa sababu kuna siku utahitajika kuzijua kwa nguvu. Watoto wangu nimewafunza kila kazi. Wanajua kupika sana. Hivyo ndivyo meseji ilivyokuwa nasomeka kwenye group. Kauthari aliweka kituo, akashuka tena chini ili kusudi kusoma meseji nyingine hizo ambazo labda zingeendana na kile cha pili ambacho alikuwa anahitaji zaidi. Kusema kweli kabisa, kumsaidia dawa kwangu mimi hapana, kwa sababu ataishia kukutumia tu kama njia. Hilo acha tu apambane na hali yake. Hawanaga shukurani kabisa wanaume. Ukimsaidia dawa akapona, basi raha atakuwa na kupewa mwingine na sio wewe. Meseji hiyo Kauthari aliipuuza na kubetua midomo yake pembeni, na kisha aliendelea kusoma meseji nyingine. Inawezekana nguo unamfulia zinatakata vizuri tu, lakini nguvu za kiume ndio tatizo. Kwa sasa hata yeye anakutafutia sababu ili kusudi usiulize kabisa kuhusu nguvu ya kimoja. Kauthari aliposoma hiyo meseji aliweka tabasamu, kwa sababu ni kama vile ni kweli kabisa ilikuwa imegusa moyo wake. Alikaa sawa ili kusudi kuendelea kusoma meseji nyingine ambazo zilikuwa zinaporomoka kama mvua. Wachangiaji ni kama vile walikuwa wanamsubiria mmoja aanzishe kuchangia ili kusudi wengine wote wafuatie. Waliendelea tu kuchangia na huku kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake ili mradi ambaye alikuwa anauliza apate kuelewa. Wala usihangaike naye. Achana kabisa kumtafutia dawa za nguvu za kiume. Mtu mwenye anakudharau kama hivyo, achana naye tu. Unaweza kuta huko nje ana mchepuko wake na anapiga mpaka goli 5. Alafu kuhusu nguo ni kwamba nguo za mtu mzima zichafuke kiasi kwamba ushindwe kabisa kuzifua. Huyo inavyoonyesha ni kwamba unamlazimisha kuwa naye. Kiujumla ni kwamba yeye ameshaacha kabisa kukupenda. Hata ukitulia na ukatafakari vizuri, utajua tu kwamba hilo sio fungu lako. Meseji hiyo ilimgusa sana Kauthari mpaka akajikuta alikuwa anadondosha machozi. Na alikuwa anakumbuka tukio la jana jinsi ilivyotokea, ambapo aliona zipu ya mume wake ilikuwa wazi wakati alipokuwa anafika nyumbani. Kauthari alilia sana, lakini mara baada ya sekunde chache alifuta machozi na kisha kuendelea tu kusoma jumbe nyingine. Kile ambacho alikuwa anahitaji ilikuwa ni kupata walau ufumbuzi wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika ndoa yake. Yaani kabisa, kwanza kabisa mtu ambaye anakupenda hawezi kukuambia maneno kama hayo. Atakupatia maelekezo vizuri namna gani ya kufanya jambo. Labda jinsi ya kufua atakuelekeza vizuri. Na kama ana hilo tatizo la nguvu za kiume, si angehangaika kupata lishe nzuri? Na angekuwa anakuambia kwa uzuri tu kwamba mke wangu vumilia, nina shida hii na hii. Kwa sasa mpaka nafikia hatua hiyo hakuna kitu hapo. Maoni mengine yalikuwa yanaendelea kutiririka. Dada, mimi nakushauri kwamba usije ukamwacha mumeo kwa ajili ya maneno ya watu wa humu kwenye grupu, mengine yapuuze tu, kwa sababu naona watu wengi wameshaanza kukukatisha tamaa kabisa.
Kwa sasa kile ambacho mimi nakushauri ni kwamba pambana tu na mumeo. Na kama ni kweli kabisa atakuwa hakupendi, mbona sasa hajakuacha? Kauthari alisoma hiyo meseji, na kwa bahati nzuri kuna mtu ambaye alikuja na kisha kujibu akisema, na unasema kwamba anakufokea sana. Kwa sasa kama anafoka, unafikiri kwamba hamu ya kufanya mapenzi anapata wapi mtu kama huyo mama? Kwa hivyo cha kufanya, anza kwanza kubadilisha mfumo. Acha kumpiga kelele. Acha kabisa kujali juu yake. Jitahidi uwe busy kabisa na simu. Akirudi akute umependeza, atajua kabisa kwamba ulikuwa umetoka. Usiombe kabisa tendo na yeye, na hata yeye akiomba mwambie tu kwamba umechoka. Fanya kwa wiki hata mara moja tu, alafu angalia kama hajabadilika. Ujumbe huo mwingine pia ulikuwa unasomeka hivyo. Meseji zilikuwa ni nyingi sana, lakini sasa kwa upande wake aliamua kuweka simu pembeni na kisha huyo aliondoka zake. Jioni ya siku hiyo ilifika kama kawaida na kufanya mji wote kubadilika kwa harakati na pilikapilika za hapa na pale. Kama ilivyokuwa kawaida kwa jiji la Dar es Salaam, mishemishe zilikuwa ni nyingi. Waliozaliwa hapa wanakuwa ni kama wageni, na wale waliotoka mikoa mingine kuja hapa Dar es Salaam walikuwa ni kama ndio wenyeji. Walikuwa wanaojua vizuri kabisa mji wa Dar es Salaam kupindukia. Baridi ya upepo wa kipupwe ilikuwa inafanya kazi ya kupausha miguu ya kila mmoja. Haikujulikana kabisa ni nani alikuwa na ujauzito na nani hakuwa nao. Idadi kubwa ya watu walikuwa wanatoka magamba katika miguu yao. Sauti ya muziki ilikuwa nasikika kutoka katika sebule ya Sandra. Ni yeye ndiye ambaye alikuwa sebuleni na huku alikuwa anatazama TV. Kichwa chake alikuwa amekiweka katika mapaja ya Majidi ambaye huyu hakuwa ameacha kabisa kumchezea kidevu chake pia. Walikuwa na tabasamu muda wote, walikuwa na furahia na kucheka pale ambapo ilikuwa inabidi. Unajua mpenzi, mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja hapa. Alikuwa anazungumza pale Sandra kwa sauti ya upole hivi. Ni kitu gani tena hicho mpenzi? Na nilishakukataza kabisa kuwazawaza. Nilikuwa nawaza kuhusu mke wako Kauthari, kwamba siku akijua kwamba una mwanamke huko nje itakuwaje. Na ukumbuke kwamba mimi na yeye ni marafiki japo sio sana. Usijali kabisa mpenzi. Mimi ni mwanamume. Na sio tu ni mwanaume, bali ni komando wa jeshi la polisi kabisa. Kwa sasa kwangu mimi hakuna mwanamke ambaye anaweza kufua dafu. Na kama nikivurugwa basi wanakuwa nimevurugwa kweli kweli. Niko mbioni kumwacha. Alikuwa anazungumza vile Majidi na kisha alipenyeza mkono wake kwenye nguo ya Sandra na kuanza kuchezea matiti yake madogo ambayo yalikuwa yamesimama dede. Msisimko ambao Sandra alikuwa anaupata ulikuwa sio wa kawaida, ambaye huyu sasa alibana midomo yake ya chini. Mgono wa kimahaba ulikuwa unasikika kutokea kwake. Alishusha pumzi ndefu kwa nguvu na kisha kuzungumza. Lakini baby Tayana anataka kuja. Ametoka kunipigia simu muda sio mrefu wakati ulipoenda chooni. Alikuwa anazungumza pale Sandra na huku alikuwa anatazama simu yake ambayo ilianza kuita. Kuna kitu gani tena? Majidi alikuwa anauliza pale swali, lakini sasa swali lake alikujibiwa. Badala yake macho pamoja na umakini wa Sandra ulikuwa katika simu. Alipotazama mpigaji aliona kwamba alikuwa ni Tayana. Alivuta pumzi kidogo, akamtazama Majidi ambaye huyu hakuonekana kujali tazamo lake na kisha akazungumza. Nahisi Tayana atakuwa ameshafika tayari baby. Na kama unavyomjua yule, anakuaga na habari kuhusu Kauthari. Sijui hata tunafanyaje. Unamaanisha kitu gani Sandra? Hapa namaanisha kwamba kuna mambo mawili. Kama sio kwenda kujificha asikuone kabisa hapa, basi ondoka kabisa. Maana Tayana akikuona humu ndani lazima ataenda kumwambia Kauthari. Hakuna kitu kama hicho bwana. Hawezi kabisa kufanya kama hivyo. Niko hapa na sio, hebu elewa basi baby. Alafu kaa kimya kwanza napokea simu. Alikuwa anazungumza pale Sandra na kisha alipokea simu. Tayana alikuwa ni rafiki mkubwa tu wa Sandra. Tangu alipoanza kupata akili ya kujitegemea kimaisha alikuwa naye. Walikuwa wanashauriana mambo mengi katika maisha yao, na kila sehemu iliyokuwa na huzuni walikuwa wanacheka kwa pamoja, Na pale ambapo palikuwa na furaha wa kuacha kuungana kufurahia kwa pamoja kama marafiki walioshibana. Ni Tayana ndiyo alimkutanisha Sandra pamoja na Kauthari katika siku yake ya kuzaliwa, ambapo aliwatambulisha marafiki zake wote pia. Kwa bahati nzuri siku hii Kauthari alikuwa ameongozana na mume wake Majidi, akiwa ni kama sehemu ya familia yake. Hapo ndipo sasa ukaribu wa Majidi pamoja na Sandra ulizaliwa. Tayana pamoja na Kauthari mke wa Majidi walikuwa ni watu wa karibu toka ntoke. Walikuwa wanapendana sana kama ndugu. Halikutokea jambo la furaha kwa mmoja wao alafu akashindwa kumwambia mwenzie. Vivyo hivyo pia halikutokea jambo la huzuni kwa mmoja ambalo angeshindwa kumwambia mwenzie. Wanasema kwamba kila rafiki ana rafiki yake. Ndivyo ilivyokuwa kwao pia, ambapo wakati Kauthari akimfanya Tayana kuwa mtu wake wa karibu, ndio wakati ambao Tayana alikuwa anafanya Sandra kuwa shoga yake wa karibu. Kutokana na hilo basi Tayana akajikuta anakuwa daraja kati ya hawa watu. Alikuwa ndio kiunganisho. Aliwakutanisha baadhi ya nyakati, walikuwa wanapata kuzungumza mambo mbalimbali na kubadilishana namba, na huku urafiki wao ulikuwa unazidi kuiva kama sio kukomaa. Kuiva huko kuliingiwa na tamaa ya kimapenzi kutoka kwa Majidi, ambaye sasa aliamua kumtongoza Sandra. Ushawishi wa hali ya juu kabisa ulifanya Sandra asiweze kabisa kukwepa. Kila pale ambapo Majidi alikuwa anamhitaji alikuwa anashindwa kabisa kukwepa. Lakini kwa upande wake Tayana hakuwa anajua chochote kama Sandra alikuwa na mahusiano na Majidi, kutokana na kwamba jambo hilo walikuwa wamefanya kwa siri, na sio Majidi wala Sandra ambaye alikuwa anapenda kuweka wazi mahusiano yao. Siku zote walikuwa wanataka iwe siri, na kwa hakika walifanikiwa kwa asilimia zote 100. Halo, vipi Tayana, umeshafika nje? Sandra alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kupokea simu. Ndio Sandra, nimeshafika, niko hapa nje. Kuna gari hapa naliona, ni la kwako ama? Hapana, sio gari langu, ni gari la Majidi. Ameamua kunitembelea leo. Ina maana kwamba unataka kusema kwamba hulijui kabisa gari la Majidi jamani? Nalifahamu ndio Sandra, lakini tu niseme kwamba sikuwa na uhakika nalo. Hata hivyo Kauthari alisema kwamba mume wake yupo kwenye kikao. Kwa sasa mara baada ya kuliona gari lake hapa, sikudhani kabisa kwamba litakuwa ni lake. Alikuwa anazungumza vile Tayana. Basi sawa Tayana, mambo yasiwe mengi, wacha nije nikufungulie mara moja. Alikuwa anazungumza vile Sandra na kisha kukata simu, na huku alikuwa anamtazama Majid ambaye huyu alikuwa na wasiwasi muda wote. Macho yake alikuwa ameyatoa. Hakuwa ametegemea kabisa kwamba Sandra angemwambia Tayana kwamba yeye yuko ndani. Ni kwa nini sasa umemwambia Tayana kwamba mimi niko ndani? Majid alikuwa anauliza pale swali. Ubaya wake ni upi sasa hapo Majid? Anyways, wacha kwanza nikaufungulie. Alikuwa anazungumza pale Sandra. Aliinuka na kisha huyu alikuwa na kumfungulia mlango wa rafiki yake Tayana ili kusudi apate kuzama ndani. Majid alikuwa anamtazama tu Sandra mpaka alipotokea nje. Ndani ya moyo wake kulikuwa na wasiwasi mkubwa mno. Amani ilitoweka kabisa katika moyo wake, na ilikuwa ni mara baada ya kutambua ukweli kwamba kulikuwa na ukaribu mkubwa kati ya mke wake Kauthar pamoja na huyu binti Tayana. Alikuwa anajiuliza swali bwana Majid kwamba afanye kitu gani? Licha ya kujiuliza swali hilo mara kadhaa, lakini bado hakupata kabisa majibu. Zilipita dakika mbili, Tayana pamoja na Sandra waliingia mahali pale, na kwa aibu Majid alisalimia, na huku alikuwa na sauti ya kutetemeka hivi. Alikuwa amejawa na uoga mkubwa sana katika moyo wake. Hata bora nilivyokukuta hapa shemeji, kwa sababu nilikuwa nataka kuja nyumbani nizungumze na Sandra alafu tupate kujua tunafanyaje. Alikuwa anazungumza pale Tayana mara baada ya salamu. Kwani kuna kitu gani tena shem? Kusema kweli kabisa shemeji, nimepokea malalamiko mengi tu kutoka kwa Kauthari. Anasema kwamba kwa sasa humjali tena kama mke wake, haumfanyi kama mwanamke wako wa ndoa, zaidi ni kumtukana tu na kumshushia heshima. Makubwa jamani. Unajua hata mimi mwenyewe nimepokea malalamiko kama hayo. Anasema kwamba mke wake hajui kupika, nguo akifua zitakati kabisa, zaidi hata chupi yake kufua anaona kazi.
Hata mimi Kauthari ameniambia. Alikuwa anadakia vile Sandra. Shemeji, kwa nini ya kweli hayo? Tayana akauliza pale swali. Hakuwa amekubaliana kabisa na kile ambacho alikuwa amesikia kutokea kwa Sandra. Alikuwa anahitaji kusikia kutokea kwa Majid mwenyewe. Naye bwana Majid mara baada ya kuona kwamba sasa alikuwa amepewa nafasi ya kuzungumza kama ilikuwa ni kweli kabisa ama la, alivuta pumzi ndefu na kisha kuanza kuzungumza. Kusema kweli kabisa jamani, nahisi mke wangu amepata mwanaume mwingine. Kwa sababu Kauthari ambaye mimi namfahamu wa miaka 3 iliyopita sio huyu kabisa. Kuna wakati nakosa kabisa amani nyumbani. Basi naamua kwenda zangu depo tu basi. Na sio kwamba napenda kwenda depo. Hapana, sipendi. Lakini sasa nitafanya kitu gani kama nyumba yangu mwenyewe inanipatia msongo wa mawazo? Alikuwa anazungumza vile Majid, na huku alikuwa anaweka sura ya kumaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Na mbona unaniacha njia panda jamani shemeji? Kwa sasa lipi ni lipi haswa? Mke wako anasema kwamba unamtukana. Tayana alikuwa anazungumza vile. Kusema kweli kabisa nashindwa kujua ni kitu gani nizungumze. Lakini kama mtapata muda, na kwa sababu nyinyi watu wawili ni marafiki zetu, basi mzungumze naye. Mkae chini mzungumze naye mjue ana tatizo gani. Alikuwa anazungumza vile Majid. Tayana alibaki njia panda, na kwa jinsi vile ambavyo Majid alikuwa anazungumza, alikuwa anaamini kabisa kwamba ni kweli kulikuwa na ukweli katika kauli zake. Alikuwa anamjua vizuri kabisa rafiki yake Kauthari, lakini sasa alikuwa anashindwa kujua moja kwa moja kama alikuwa anasingiziwa ama ni kweli kabisa alikuwa amebadilika kama Majid alivyokuwa anazungumza. Mara baada ya mazungumzo ambayo yalichukua kama dakika 15 mpaka 20, Majid aliamua kuaga na kuondoka zake katika eneo hilo. Aliondoka na huku alikuwa na sura ya upole ambayo ilikuwa na sadifu maneno yake, lakini moyoni mwake alikuwa ameshukia kweli kweli. Alikuwa amepata hasira kuona kwamba mke wake eti alikuwa anaeleza kile ambacho kilikuwa kimetokea katika ndoa yake kwa watu wengine. Hilo hakuwa amelipenda kabisa. Na ninasema kwamba atanitambua nitakapofika nyumbani, mbwa kabisa huyo. Majid alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake. Lakini baada ya Majid kuondoka huko nyuma, mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya Tayana pamoja na Sandra. Mazungumzo haya yalikuwa yanahusu mwenendo wa ndoa ya Kauthari. Basi rafiki yangu ndio kama hivyo. Kwa hivyo hapa tunafanyaje? Kwa sababu tukisema kwamba tukae kimya tu bila kuzungumza na Kauthari, anaweza kuikosa ndoa yake ujue. Alikuwa anauliza pale swali Tayana. Sandra alishakuguna tu. Alivuta pumzi ndefu na kisha kuzitoa nje. Na kisha akazungumza. Na ndio maana siku zote watu wanasema kwamba ndoa ni ngumu sana jamani. Kwa nini unasema hivyo Sandra? Lakini na wao jamani si wana wazazi kabisa? Kama vipi wazungumze na wazazi wao wayamalize bwana. Lakini kumbuka kwamba Kauthari ni mtu wetu Sandra. Ana haki ya kutushirikisha sisi kama marafiki zake kile ambacho kinamsibu katika ndoa yake. Lakini sasa tatizo ni kwamba mambo ya ndoa yanakuwaga ni magumu sana kushaurika. Kwa mfano Majid hapa anasema kwamba mke wake ana matatizo, hampendi kama zamani, na anahisi kwamba labda atakuwa amepata mwanaume mwingine. Haya, huyo Kauthari naye anazungumza ya kwake pia. Kwa hivyo huwezi kujua kabisa nani yuko sahihi na nani ndio anakosea. Alikuwa anazungumza vile Sandra. Tayana akaomba kwamba kama kutakuwa na uwezekano basi wapange siku maalum waweze kwenda kuzungumza na Kauthari ili kusudi kuweza kujua haswa tatizo lilikuwa ni gani, ili kusudi waweze kuweka mambo sawa na maisha ya ndoa yake yarudi kama zamani. Majira ya saa 1 za usiku, Majid alikuwa ndio anafika nyumbani kwake. Uso wake ulikuwa umekunjamana mno kwa ndita. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amechukia.
Kitendo cha kuulizwa kama mtoto mdogo wakati alishaaga na kusema kwamba alikuwa anaelekea wapi kilikuwa kimemkera mno. Alifika sehemu ya maegesho ya magari na kisha alisimamisha gari na kushuka. Alipiga hatua kama 4 hivi na kisha kumkuta mama yake ambaye huyu alikuwa amekaa barazani. Mama, shikamoo. Alisalimia vile Majid bila hata kumtazama mama yake. Majid, hebu rudi kwanza hapa. Mama yake alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama mtoto wake. Mama bwana, kwanza huyu malaya yupo au? Ni nani ambaye unamuita malaya Majid? Nauliza huyu mpuuzi yupo mama? Majid alikuwa anauliza vile swali kwa msisitizo na huku alikuwa anamtazama mama yake. Unamuulizia nani Majid? Mke wako wa ndoa ndio ambaye unamuita mpuuzi ama kuna mtu mwingine ambaye unamuita majina kama hayo? Ndio yeye mwenye mama. Huyu mwanamke hana akili kabisa mama. Sasa leo atanijua mimi ni nani. Alikuwa anazungumza vile kwa jazba kabisa Majid na kisha aliingia ndani. Majid. We Majid wewe. Mama yake huko nje alikuwa anamuita, lakini Majid hakutaka kabisa kusimama. Aliingia mpaka ndani na huko alikuwa anamuita mke wake, lakini kimya tu ndicho kilikuwa kinamjibu. Na sio kwamba Kauthari hakuwa anasikia kwamba mumewe alikuwa anamuita. Sauti ya Majid ilikuwa inasikika vizuri kabisa katika masikio ya Kauthari, lakini alikuwa ameamua tu kukaa kimya. Alikuwa ametambua kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa na hasira kama sio jaziba na nguvu ndani yake. Kwa sasa alijikausha tu na huku alikuwa anaendelea kupika jikoni. Mtoto wake Husna alikuwa sebuleni anaangalia TV. Mama yuko wapi? Majid alikuwa anamuuliza vile swali mtoto wake. Shikamoo baba. Husna alimsalimia vile baba yake na huku alikuwa anamtazama usoni. Achana na hiyo shikamoo yako na kuuliza swali kwamba mama yako yuko wapi? Yupo jikoni baba. Husna alikuwa anajibu vile na kisha kurejesha tena macho kwenye TV. Kauthari mara baada ya kusikia maongezi ya mtoto na baba yake akiendelea huko sebuleni, aliamua kutoka jikoni mpaka sebuleni ambako alimkuta mume wake na kisha akazungumza. Oh, mume wangu, kumbe umesharejea. Nimekumisi sana baby. Alikuwa anazungumza vile Kauthari kwa sauti ya upole ambayo ilikuwa imejaa mahaba makubwa ndani yake. Lakini sasa sauti hiyo kwa Majid ilikwenda kutibu hasira tu. Nani aliyekuambia uende kusema kwa watu kila kitu ambacho kinatokea humo ndani? Majid alikuwa anauliza vile swali kwa kufoka. Ni nani kwani nimemwambia mume wangu? Kwa sasa Tayana ni muongo, si ndo manake? Anaongopa yule kuniambia sio? Halafu kama mtu hujui kupika na unanuka nisikwambie ukweli au? Majid alikuwa anazungumza vile kwa madharau na huku alikuwa anapiga hatua kumsogelea mke wake. Kwanza ulikuwa umekwenda wapi? Umeondoka hapa asubuhi. Jerome alikuwa amekuja hapa kukuulizia. Nikamwambia kwamba upo kwenye kikao. Na ameshangaa sana kusikia hivyo. Anasema kikao gani? Ina maana kwamba huku alikuwa anazungumza vile Kauthar. Lakini sasa kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, ngumi nzito ilikwenda kutoa katika eneo la shingo. Aliposema ajiweke sawa ili kusudi kukabiliana na hasira za mume wake Majid, alikuwa ameshachelewa. Alistukia ngumi nyingine ilikuwa inatoa katika eneo la moyo. Aliomba kidogo na kudondoka chini na huku alikuwa analalamika. Sauti hiyo ya kilio ilipana kumstua mama Majid ambaye huyu alikuwa amekaa nje. Haraka haraka aliinuka na kisha kuwa ndani ili kusudi kuona kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Macho yake mama Majid hayakuamini kabisa kumuona mtoto wake Majid alikuwa amekaa juu ya mwili wa mke wake na huku alikuwa anampiga ngumi mfululizo. Majid, hivi umechanganyikiwa wewe ama namna gani? Mama yake alikuwa anafoka vile. Mama, tafadhali sana. Pale unapoona kwamba namfundisha adabu mke wangu, naomba usiniingilie. Nakuomba sana tafadhali. Majid alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Mwache mwenzako Majid, mwache. Mama Majid alikuwa anazungumza vile kwa kufoka, Lakini bado hiyo haikusaidia kabisa kitu. Ngumi baada ya ngumi zilikuwa zinaendelea tu kutoa katika mwili wa Kauthari ambaye huyu alikuwa anazidi kulia tu na kulalamika. Kama mwanamke mwenye uchungu hakupenda kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mama huyu alikwenda na kisha kutaka kumtoa mtoto wake Majid katika mwili wa Kauthari, lakini naye akasukumiwa mbali. Mama, nimeshakwambia wazi kabisa kwamba usiniingilie pale ambapo namfunza adabu huyo mwanamke. Usitake kabisa nionekane mbaya mbele za watu mama, tafadhali sana. Huyu mwanamke ananidhalilisha sana mimi. Kila pale ambapo nakwenda lazima tu aniulize mara mbili mbili naelekea wapi. Mwanamke gani huyu sasa? Alikuwa anazungumza vile Majid na huku alikuwa anaendelea kumpiga tu mke wake. Maumivu ya kupigwa kwa mama yaliingia mpaka katika mwili wa mtoto Husna, ambaye huyu sasa alinyanyuka na kisha kwenda kumng'ata baba yake meno katika eneo la bega. Lilikuwa ni kosa kubwa sana, kama vile mtoto kujamba mbele ya wageni. Kosa ambalo hakupaswa kabisa kulifanya kwa wakati kama ule. Lilikuwa ni kosa ambalo lilikuwa limepitiliza hesabu na vipimo vya adhabu. Kwanza kabisa mtoto huyu alishikwa nywele zake na kunyanyuliwa kwa juu kabisa mpaka kimo cha macho ya Majid. Mkono wake bwana Majid ulikunja ngumi moja nzito na kisha kuiachia ngumi hiyo kwa kasi ya ajabu. Ngumi hiyo ilisafiri na kutoa katika eneo la jicho la kulia la mtoto Husna na kisha akamwachia chini kama furushi la magimbi. Sauti ya kuanguka kwa mtoto Husna ilisikika. Damu zikaanza kumtoka katika eneo la jicho ambalo alikuwa amepigwa ngumi na zikaanza kusambaa chini. Majid, mtoto amekukosea kitu gani huyu? Alikuwa anauliza bali swali mama Majid ambaye huyu alikuwa anamsogelea Husna. Mama, nasema wazi kabisa kwamba na wewe ndiye utafuata kurambwa makofi. Endelea tu kuzungumza. Majid alikuwa anamfokea vile mama yake mzazi bila hata kujali kwamba yule alikuwa ni nani pale kwake. Nipige Majid kama naweza. Nipige. Nasema kwamba nipige na mama yake, kwani alimaliza kuzungumza hata kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alipigwa teke moja la nguvu kwenye tumbo lake. Akili yake ikamkaa sawa. Mara baada ya Majid kumpiga mama yake, akamrudia tena mke wake Kauthari ambaye huyu alimshindilia ngumi ambazo hazikuwa zinapungua 30. Hakuwa anachagua kabisa sehemu ya kupiga. Alikuwa anapiga tu kila sehemu ambayo kwa upande wake aliona kwamba ilikuwa ni sahihi. Kusema kweli kabisa, kilikuwa ni kipigo cha mbwa koko haswa. Kosa la kupigwa kwao hakuna ambaye alikuwa anafahamu isipokuwa ni Majid mwenyewe ndio alikuwa anajua ni kwa nini alikuwa anafanya kama hivyo. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa amempiga ngumi nyingi sana mke wake Kauthari, alimwacha na kisha kuelekea chumbani kwake ambako hakukaa sana. Alitoka na huku alikuwa amechukua kombati zake za jeshi na kisha alitoka mpaka sebuleni. Unaelekea wapi sasa? Njoo basi uniue kabisa. Kauthari alikuwa anazungumza vile kwa shida sana. Kauli hiyo ikamrudisha tena nyuma Majid. Alimzibua teke la kichwa mke wake ambaye huyu alizimia mazima. Hakuonekana kama alikuwa na uwezo wa kutazama mbele. Damu zilikuwa zinamtoka katika eneo la uso wake pamoja na mdomoni. Majid aliondoka zake mahali pale na huku alikuwa amefura kwa hasira. Cheo ambacho alikuwa nacho Majid kilikuwa kinampatia dharau pamoja na jeuri. Kazi ambayo alikuwa anaifanya ilimtengeneza kuwa Majid mpya kabisa. Ilimtengeneza kuwa na mfumo mwingine kabisa nje ya mfumo wa maisha ya kawaida. Mfumo huu ulikuwa usoni kwa Majid. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupaza sauti mbele yake. Sio mke wake, sio mama yake mzazi, wala hata mtoto wake. Alikuwa anaamini kabisa kwamba mwenye sauti alikuwa ni yeye tu peke yake. Kila pale ambapo Majid alikuwa na hasira, basi asingehitaji kuonekana anaingiliwa katika maamuzi yake. Alikuwa anahitaji watu ambao walikuwa wanamtazama na kuheshimu kile ambacho alikuwa anafanya, hata kama atakuwa anafanya kitu kibaya. Hakuwa anapenda kabisa kuzuiliwa chochote kile na mtu yoyote ambaye angediriki kusema kwamba acha usifanye hivyo, basi cha moto angekiona. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea pia siku hii ya leo hapa nyumbani, kwa sababu walipigwa wote kwa pamoja bila kujali huyu ni nani. Ikawaje kosa lilikuwa ni la mke wake Kauthari, lakini kipigo alikisambaza mpaka kwa mtoto mdogo pamoja na mama yake mzazi pia.
Akiwa katika maumivu makali, Kauthari alijivuta mpaka karibu na mtoto wake ambaye muda wote alikuwa analia tu. Damu zilikuwa zinamdondoka kila dakika ambayo ilikuwa inakwenda kwa Mungu. Wahenga wanasema kwamba uchungu wa mwana anaujua mzazi. Siku hii Kauthari aliufahamu uchungu wa mtoto. Kusema kweli kabisa, aliumia kiasi kwamba kila pale ambapo alikuwa anatazama picha ya familia ambayo ilikuwa ukutani ikimwonyesha yeye, mume wake Majid pamoja na mtoto wa Husna wakiwa katika tabasamu zito, alikuwa anajihisi uchungu mzito sana. Macho yake yalikuwa anadondosha machozi tu muda wote. Mama, kwani baba tumemkosea kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Husna akiwa katika kumbatio la mama yake. Machozi yaliyoambatana na damu yalikuwa yanaendelea tu kumtoka. Usijali kabisa mwanangu, hakuna chochote ambacho tumemkosea baba. Ameamua tu kutufundisha na anatupenda sana. Kauthari alikuwa anazungumza bila kumwelekezea mtoto wake Husna, akiwa anajaribu kuuficha ukweli kuhusu baba wa mtoto wake. Hakutaka kabisa kumfanya Majid kuonekana ni baba mbaya kwa mtoto wake, kwamba ni baba mkatili na mtu ambaye hakuwa anafaa kabisa mbele ya Husna. Basi mama, kama inawezekana, basi naomba mpige simu Dr. John aje afanye utaratibu wa kumpatia huduma mwanangu. Kauthari alikuwa anazungumza vile kumwelekezea mama mkwe wake, na huku alikuwa anamtazama kama naye alikuwa ameumia sana kama yeye, na akagundua kwamba mama Majid alikuwa anaona nafuu kidogo kuliko yeye. Ni kweli kabisa, mama mkwe wake alijaribu kujivutavuta mpaka kwenye sofa na kisha kushika simu. Alimpigia Dr. John ambaye huyo ndani ya dakika 42 alikuwa mahali pale na alikuwa ameshaanza taratibu za kumtibia kila mmoja. Maisha ya maumivu ndani yao yalichukua wiki moja nzima. Walikuwa wanauguza majeraha mpaka walipoanza kurejea katika hali zao za kawaida. Kurejea kwao katika hali ya maisha ya kawaida ilikuwa ni katika mwili tu basi, lakini katika mahusiano baina yao na Majidi ilikuwa ni zero kabisa. Kila mtu alikuwa anamchukia sana Majidi katika moyo wake. Majidi alikuwa ni mwanaume ambaye yeye ndiye alikuwa anachagua muda gani wa kurejea nyumbani. Hakuwa anaamini kabisa kwamba ndoa ilikuwa na utaratibu wake na alikuwa anatakiwa kufuata ratiba nzuri ya kurejea nyumbani kwa mke wake. Yeye hayo hakuwa anajua kabisa. Kuna siku ambazo alikuwa anarudi nyumbani usiku wa manane na kuna siku ambazo alikuwa arudi kabisa. Kibaya zaidi ni kwamba mkwara mkubwa ulikuwa mbele yake. Hakuwa anataka kabisa mtu yoyote amuulize ni kwa nini alikuwa anachelewa kurudi, wala hakuwa anataka kabisa mtu yoyote amuulize ni kwa nini hakurejea kabisa. Kusema kweli kabisa, huu ulikuwa ni wakati mgumu sana katika ndoa ya Kauthari. Malaika wa wema walikuwa wamejitenga pembeni na ndoa hii. Sasa ndoa ilikuwa inaongozwa na shetani. Ndoa ilikuwa imejaa uchungu pamoja na mateso, kwa sababu Kauthari alikuwa hana furaha kabisa, na sio kwake tu, hata mtoto wake Husna naye alikuwa amekosa kabisa furaha, kwa sababu kuna muda alikuwa anakaribiwa na baba yake Majid bila hata kufanya kosa lolote, kitu ambacho kilifanya azidi kumwogopa zaidi baba yake. Hata walipokuwa kitandani wawili hawa, ilikuwa anapinduliwa tu muda wote na kuchomekwa dudu, na mara baada ya hapo hakuna stori zozote ambazo zinaendelea tena. Hawakuwa wanazungumza kabisa kuhusu maisha ya penzi lao. Hawakuwa wanazungumza kabisa kuhusu maisha yao katika upande wa malezi ya mtoto. Majid hakuwa anajihusisha kabisa na masuala ya kitaaluma kwa mtoto wake, wala hakuwa anazungumza kabisa kuhusu namna gani watajiboresha kiuchumi. Neno pekee ambalo Kauthari alikuwa anasikia pindi wanapokuwa kitandani ni hebu geuka basi. Hakuna neno lingine ambalo ungelisikia, na tena hata pale ambapo alikuwa anageuka ilikuwa ni kimoja tu na kisha wanalala. Hakuna tena mwendelezo, na tena ilikuwa ni kibabe tu kama vile wako jeshini. Kusema kweli kabisa, hata amani katika sura yake ilikuwa imekosekana. Amani pindi anapokuwa chumbani na mwenzi wake ilipotea kabisa. Kauthari alikuwa ni mtu wa kulia tu muda wote, na kuna wakati alikuwa anamuuliza Majidi ile hali itakwisha lini? Lakini sasa hakuna ambacho alikuwa anakipata zaidi ya matusi na kebei tu. Alikuwa anatukanwa tu muda wote ambao angeuliza swali lolote. Majidi alikuwa ni mtu wa kisirani mno.
Kujawa na kisirani kwa mume wake muda wote, Kauthari alianza kuhisi huenda itakuwa ni kwamba hana nguvu za kiume. Kwa sasa ili kusudi kumfanya asigundue wala asiulize, basi angejifanya kuwa mkali kama hivyo. Na sasa alikuwa anawaza mambo mawili ayafanye ili kusudi aweze kurudisha hali ya amani pale nyumbani. Moja kabisa ilikuwa ni kwenda kuzungumza na rafiki yake wa karibu kabisa Tayana, kama ingewezekana basi ajitongozeshe kwa Majidi ili kusudi afanye naye mapenzi na kupima kama wangeenda mishindo miwili ama zaidi. Na hapo ndipo angejua kama kweli kabisa mume wake alikuwa na tatizo la nguvu za kiume ama vipi. Na wazo la pili lilikuwa ni kwenda kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume kama ambavyo alikuwa ameshauriwa na baadhi ya wanawake wenzake katika grupu la WhatsApp. Mawazo haya yote mawili yalikuwa yana ugumu na wepesi ndani yake. Hasa wazo la kwenda kuzungumza na rafiki yake Tayana ndilo lilikuwa ni gumu zaidi. Na ni vipi kama Tayana atanogewa zaidi na kubaki na mume wangu jumla, kwa sababu yeye hana mwanaume? Na najua kabisa kwamba lazima tu atanikubalia kufanya hivyo kwa sababu mimi ni rafiki yake mkubwa. Hata sijui nifanyaje. Lakini ni kwa nini nawawazia watu? Wacha kwanza nikazungumze naye, alafu nione itakuwaje. Hayo yalikuwa ni mawazo tu ambayo yalikuwa yanapita kichwani mwake Kauthari wakati akiwa amekaa katika dressing table akiwa anajipamba pamba mwenyewe kwa ajili ya kwenda kwa huyo rafiki yake Tayana. Alikuwa na mashaka makubwa sana kwamba mara baada ya tukio hilo kufanyika ni kitu gani ambacho kitatokea. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Tayana hakuwa na mwanaume kwa wakati ule, lakini aliacha kuwaza mara baada ya kuona alikuwa anawawazia watu wengine bila hata kujua wao kwa upande wao walikuwa wanawaza kitu gani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sam Dafuru. Baada ya kuona ndoa yake ilikuwa imeingia mchanga, haikaliki tena ndani, wazo la kwanza kabisa ambalo Kauthari alikuwa amelipata ilikuwa ni kwenda kujaribu kuzungumza na rafiki yake Tayana, ajitongozeshe kwa mume wake Majidi ili kusudi wafanye mapenzi, halafu apate kujua Majidi atafanya mapenzi mishindo mingapi. Hapo ndipo sasa ndio atajua kama mumewe alikuwa na tatizo la kiume ama hakuwa na hilo tatizo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.